Kuu la habari linaanzia jijini Dar es Salaam. Katika kukabiliana na mmomonyoko wa maadili katika jamii, Baraza Kuu la Waislamu nchini BAKWATA kupitia idara ya mahakama ya kadhi imetoa semina elekezi kwa walimu wa madrasa ikiwa ni maandalizi ya kuelekea katika kampeni arudisha maadili kwa jamii kupitia maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Taarifa yake Aisha Mpatila inasimuliwa naye Rajab Shaban Matuga.
Akizungumzia malengo ya semina hiyo, naibu kadhi mkuu na mjumbe wa baraza la ulama Sheikh Ali Khamis Ngeruko amesema semina hiyo ni maandalizi kuelekea uzinduzi rasmi wa mpango mkakati wa kurudisha maadili katika jamii mnamo Septemba 3 mwaka huu 2025 wilayani Korogwe mkoani Tanga.
Tukiizindua ile kampeni ambayo tutakwenda nao katika safari hiyo ni mwalimu wa madrasa. Kwa nini? Kwa sababu tumeteua maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yawe ndio kioo, yawe ndio kiigizo kwa jamii hii katika kuitoa huko iliko kuirudisha kwenye jamii. Kwa mfano, kuirudisha kwenye maadili. Kwa mfano, swala zima la uaminifu. Mtume alikuja na sifa na tabia na maelekezo ya uaminifu ili kuifanya jamii iwe jamii iliyostawi.
Yusuph Kileo, mtaalamu wa usalama mtandaoni na uchunguzi wa makosa ya kidigitali, ni mmoja wa wakufunzi wa semina hiyo. Amesema walimu wa madrasa ni moja kati ya makundi muhimu katika utekelezaji wa mradi wa kuwalinda watoto dhidi ya ukatili wa kimtandao uliozinduliwa na serikali 2024.
Na ukiangalia walimu wa madrasa nao wana mchango mkubwa kwa sababu wanakaa na watoto kwa muda mrefu, kiwapa elimu ya maadili ya mema katika nyanja za kiakhera pamoja na dunia. Sasa kwenye upande wa teknolojia huenda wakawa bado tunatamani wajue mambo ambayo changamoto ambazo ziko zinaweza zikachagiza changamoto za watoto kuwa na maadili mabaya, lakini namna gani wanapowalea wazingatie upande huu wa teknolojia, kimsingi itawasaidia ili kuwajenga watoto ambao wana maadili mazuri, ambao hawaathiriki na changamoto hizi za teknolojia.
Wanufaika wa semina hiyo iliyojumuisha masheikh wa wilaya na kata wameeleza kile ambacho wanakwenda kukifanyia kazi kupitia mafunzo hayo elekezi.
Sasa hivi tuko katika zama za uigizaji, sasa hivi tuko zama za kisanii, lakini tuko sasa hivi katika zama za kutafuta role model. Role model wetu sisi Waislamu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa watamfataje? Kwa lazima zielezwe tarehe yake, matukio yake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akitumika vizuri kupitia mafunzo haya ambayo tulopata kwenye semina hii na walimu wa madrasa wakayapeleka kwa watoto, tutapata jamii bora yenye maadili na ambaye inaweza ikafanya hata taifa liwe mahala pazuri na salama.
Hii jambo la kwanza. Jambo la pili, sisi walimu wa madrasa tunatakiwa tutoke sasa katika kumfundisha mtoto ana kwa ana, badala yake tuangalie teknolojia inasema nini kuhusiana na masuala ya kielimu. Kwa sababu tunasema kwa mtoto ni kama duster sponge, namna utakavyompa vitu ni mwepesi sana kushika. Kwa kupitia smartphone mtoto anaweza akawa nyumbani, badala ya kuingia YouTube, kuingia TikTok, kuangalia vitu vya ajabu, kutokana na sira Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa uwezo wa wataalamu wetu wa TEHAMA wametufundisha, mtoto anaweza kujifundisha TEHAMA na akasoma vitu vizuri akiwa nyumbani kwao kwa wazazi wao.
Wauzaji wa mazao ya nyuki.